Mwanamke huyo amefahamika kwa majina ya Sala Danieli mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa kijiji cha Bulego wilayani Ngara mkoani hapa. Amejikuta katika wakati mgumu mara baada ya kujifungua nyumbani kwake vitu mbalimbali yakiwemo makaratasi yenye jumbe nzito zilizojaa vitisho juu ya usalama wa maisha yake. Mwenyekiti wa kijiji hicho Living John anaelezea juu ya tukio hilo na kile alichokiona mara baada ya mwanamke huyo kujifungua.
Amejifungua mfuko wa rambo ambao ulikuwa umefungwa vitu vya kiajabu. Amejifungua karatasi ambayo imeandikwa maneno kuwa mchawi ameshindwa.
Kwa upande wake mwanamke huyo Sala Danieli akaelezea namna alivyoshikwa na uchungu na kisha kujifungua mifuko hiyo ya plastiki, huku mmewe Josia Filimoni akishangazwa na kitendo hicho, kwani anasema tangu kuishi kwao hawajawahi kushuhudia tukio la namna hiyo.
Kila siku ni mahangaiko, ni mahangaiko. Na dalili zinakuja kama uchungu mkali kweli. Baada ya uchungu naanza kumwaga maji. Nikianza kumwaga maji, jitu ile linatokea. Na likitokea sirudi tena kusikia maumivu tena mengine. Labda tu kama tumboni nikitembea nasikia naumia, alafu na nguvu nasikia kabisa nguvu zimeniisha.
Shangaa huyu mtu anayefanyia hivi au watu wanaonifanyia hivi, nashindwa kujua, je, wananidai mimi na wadai, nashindwa kujua nishawafanyia wabaya gani. Je, hata kama ni mtu labda mimi naye mdai au mimi anayenidai kabisa, hususan yani kama mtu kama nishawahi kumfanyia mabaya, mimi bora kabisa nifanyeje, hata kama niende kumrimia, lakini tatizo lifanyeje liishe.
Mganga mkuu hospitali ya Murugwanza wilayani Ngara Dr. Lemi Andrew, ambaye alimpokea mama huyo na kumfanyia uchunguzi, anasema mama huyo bado ana ujauzito wa miezi 8 mpaka sasa.
Na tumemfanyia uchunguzi zaidi tukagundua hakuwa na dalili yote kama alipata kujifungua chochote, kwa sababu hatukukuta ushahidi wote, na baada ya kuchunguza vile vitu tumekosa kwa kweli ushahidi. Kwa hiyo tuliishia kumshauri, lakini baada ya kumchunguza tukumkuta na shida nyingine yote kubwa, ilibidi tumruhusu aende nyumbani.
Baadhi ya wananchi katika kijiji hicho wamehusisha tukio hilo na imani za kishirikina, ambapo wametaka kupiga kura ili kubaini anayefanya vitendo hivyo kutokea. Lakini diwani wa kata ya Murukurazo wilayani Ngara Mukiza Byamungu akapinga maoni hayo.
Hizo kura mnapozipiga mnampelekea nani matokeo? Na huyu aliyeshinda kwa hizo kura mnampa nafasi gani? Mnasema mnamfukuza. Naomba nirudie kuwaomba swala hili, msije mkajiingiza kwenye matatizo bure.
Mwanamke huyo Sara Danieli amejaliwa kupata mtoto mmoja tangu kuolewa kwake na mimba moja kuharibika kabla ya kupata ujauzito mwingine alionao kwa sasa. Junior Mwemes, Azam News, Ngara, Kagera.